Kibaki akaja, tukaona maisha inaanza kupumbuka, si ndio? Si maisha, sijui wengi wenu naona mlikuwa labda mlikuwa watoto, lakini maisha hata hapa Kajiado ilianza kufamanua uchumi wakati wa Kibaki. Sasa nikaweka marafiki zangu wengine wanaitwa Uhuru Ruto. Hawa ni marafiki na ni rika yangu, tukawaweka. Sijui kama mumefanikiwa ama mujafanikiwa. No, museme, unajua nyinyi ndio wananchi. Mimi pahali mimi nakaa, unajua mimi ni mtu wa biashara. Mtu wa biashara, nikiangalia biashara yangu imeenda namna hii, chini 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 chini. Hiyo ni yenu ama si, ama ni yangu tu peke yangu? Maisha yamekuwa magumu sana kwa sababu kuna magoliath ambao ziko na sisi. Si corruption ni Goliath? Si corruption ni Goliath? Kukosa pesa, umaskini ni Goliath. Kujipenda, kuna wengine wanakaa huku wanajipenda sana, wanaona sisi ni kama mbuzi, wao ndio wana binadamu, wao ndio binadamu. Sisi tunajua ukombozi ni nini. Ndio wakati wa 2017 nilishikana na rafiki yangu Raila Odinga, nikasema hawa wanapora nchi, tufukuze hawa. Si tulifika Supreme Court? Si tulifika mpaka Uhuru Park? Tukaapisha Raila Amolo Odinga. Kwanza aliingia kwa gari yangu, nilikampeleka huku, nikasema hakuna kuogopa leo, lete wafanye vile wanataka. Si aliapishwa? Nikasema baada ya hiyo sasa twende tuchukue hiyo ofisi. Ofisi ni State House, si ndio? Ya akapiga kona, akaenda handshake, akasema Harambee House, hapana, hapana State House. Akapiga kona, na ni sawa, hiyo ni haki yake. Sasa tuko mlengo mwingine, mlengo mwingine. Mlengo wa kwanza wa Kenya ulikuwa mlengo wa independence 1962 to 1992, na iko na washujaa. Si Jomo Kenyatta alikuwa shujaa? Hata Jaramogi alikuwa shujaa wa hiyo wakati. Tukaja second liberation. Second liberation, si nimetaja Kenneth Matiba. Kulikuwa na mtu ana mzee anaitwa Rubia. Na huyu hata Raila alifungwa kwa ajili ya second liberation. Hawa ni washujaa wa second liberation. Miaka 30 ya second liberation inaisha mwaka huu 2022. 30, 92, 62 to 92 na 92 to 2002. Sasa hii ni ya nyinyi wa vijana kwanza. Ni yenu. Ni wakati wenu. Na wale washujaa ambao wamepitisha second liberation hawezi kuwa shujaa ya third liberation. Usidanganywe na mtu. Hii ni hela. Hii ni kuona nyinyi mukae na mung'are kama vile munaona wazungu kwa TV. Kwani wao wamebarikiwa na Mungu na sisi hatuna Mungu? Kwanza sisi ndio tuko na Mungu zaidi kushinda wao. Unajua wao walileta Mungu hapa ati Ukristiano. Ukienda huku hakuna kanisa ambayo imejaa kama hii. Watu wawili wanaendaka kanisa, wamewachana na Mungu. Na wale walikuwa wanatuambia mambo ya Kristiano. Sisi ndio watu wa Mungu. Hata Mungu alifanya uanzishi wa binadamu. Silikuwa hapa Afrika. Silikuwa hapa Afrika. Lazima sasa sisi tung'are kabisa. Ndio tunasema hii ni liberation kiuchumi. Na mimi mkiniona hapa, mimi ni mtu wa biashara. Nikiangalia nyinyi, nikipata mtu ambao hana hela, hiyo ni soko yangu ya biashara. Ni soko ama si soko? Ni soko. Kama hana hela hakuna soko. Hakuna soko. Lakini mtu wa siasa tu peke yake, ukimwangalia namna hii anataka kuona nyinyi mnaomba yeye. Ukimwona yeye unamuomba, oh, tunataka shilingi 10, tunataka shilingi 100.
Anataka uombe yeye. Mimi nataka uwe nayo kwa mfuko. Na hapa Kerarapon mujue mumebarikiwa sana mkiwa kwa hii kaunti ya Kajiado. Iko na mengi, iko na mengi. Muko na watu milioni.